Mwingine ni Masinde Stanley nikiwa Naivasha. Swali langu hilo ni tofauti, anazungumzia mambo ya serikali. Zubeda, naomba kujua kama pimples zinaletwa na uchafu wa damu na ni matunda gani haswa husafisha damu. Huyo ni Sharif Ayub akiwa mtaani Isli. Jukwaa la KTN, mafuta ya kitambi kumaliza ni vipi? I want my six pack back in the shortest time possible. Huyu ni Ben akiwa Jericho. Zubeda, naomba kujua kama pimples zinaletwa na uchafu wa damu. Mnaweza pia kutoa mifano ya vyakula ambavyo vinaweza kutumiwa kuliwa ama vile ambavyo watu wanaweza kujiepusha navyo, mtueleze pia. Zubeda, mimi ni Eliza kutoka Kilifi. Hebu wanieleze ni nini kinafanya sisi wamama, hasa sisi wamama, ukifika menopause, mbona mwili unakuwa unabadilika, unafanya mazoezi lakini unajipata tu unaongeza uzito, tufanyeje? Ni baadhi ya jumbe zenu ambazo mmewasilisha hapa studioni. Mtazamaji, tunaenda katika mapumziko mafupi, kisha tutakaporejea utafunzwa na wataalamu wetu kuhusu lishe bora, jinsi ya kusafisha damu na jinsi unaweza kujiepusha na vyakula ambavyo vinakuletea athari mwilini. Usiende mbali.
This is KTN News.
Sisi ni wana amani, na mimi ningependa hii message iende straight to all the leaders, all the leaders in the country, kuwa waheshimu the president. Mi sijaona nchi yoyote inadharau president yao. Kwa nini sisi tudharau president? Matamshi yale yalitolewa si mazuri. Heshimuni yule yuko uongozini. Hata kama kuna kosa, kunatatuliwa. Kwa nini uianike hadharani ambapo italeta utata? What we need sisi mashinani tunapata tabu. Viongozi wale wameingia mpaka sasa, mimi kama mama sijafaidika chochote. Ikiwa wao tuliwachagua sisi na sisi wenyewe ndio tumewatafutia hivi viti na watu wako chini wanaumia, sisi ndio tuko na watu mashinani.
Kwangu mimi wanahabari si kazi. Wanahabari ni misheni ya maisha, kukupa wewe ukweli wa kukuwezesha kufanya maamuzi ya busara maishani. Mimi ni Zubeida Koome na hii ni KTN News.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, naona una maswali mazito sana leo eh? Kuna mwingine anauliza, Zubeda anauliza, matunda huliwa baada au ni kabla ya chakula? Huyu ni Maureen kutoka Mombasa. Nataka niongeze uzito, nafaa kula nini? Huyu ni Rosemary kutoka Sagana. Shukrani sana kwa maoni yenu. Kauli hizi zote nitakuwa nikizisoma hapa studioni. Nilivyokueleza ni kwamba wageni ndio hawa tayari wamefika. Karibu nami hapa ni Kazungu Koome, ambaye ni mtaalamu wa lishe bora katika kampuni ya Natural Juicing Center.
Natural Juicing Center Kahawa Sukari,
Nyinyi mnatumia juisi pia kutibu magonjwa mbalimbali.
kutibu magonjwa, kuosha mwili na kuhakikisha kwamba tunabadilisha maisha ya Kenya kidogo.
Naam, utakuwa ukitueleza ni vipi juisi inaweza kutumiwa kutibu magonjwa, kwa sababu tunajua kwamba mtu anapokuwa mgonjwa anaenda kula kumeza tembe ama kupokea matibabu hospitalini. Utatueleza mengi zaidi.
Naam,
Na kando yake ni mrembo Kate Kibara ambaye pia ni mtaalamu wa lishe bora, na kama pia sijakosea ni mtaalamu ambaye atatujuza mengi kuhusu jinsi ya kusafisha utumbo.
Aha. Mhm.
Kando na lishe bora pia anajua, ana ujuzi kuhusiana na mbinu za kusafisha utumbo.
Mhm.
Karibu tena kwenye jukwaa la KTN.
Asante.
asante.
Kampuni yako nayo ni Kate's Organics.
Kate's Organics, ehe.
Utatueleza mnahusiana na mambo gani? Labda tuanze kwako. Mnahusika na mambo gani na ni nini ambacho kilifanya mwanzishe hii mbinu ya kusafisha damu?
Ilikuwa ni miaka 25 iliyopita kwamba mwanzilishi alikuwa na shida fulani. Najua wakati mwingine wapitia tatizo la kufunza jambo, Sasa alikuwa anaishi kule Marekani, maeneo ya Seattle.
Mm.
Kwa hivyo wakati ambapo ilikuwa ni mwaka 1990 akaweza kubarikiwa na watoto wawili, lakini walikuja prematurely kwa kuwa na miezi 5.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wakaenda katika hospitali nyingi, daktari akasema kwamba watoto hawezi wakaishi, watabakia katika wheelchairs, mambo kama hayo.
Mm.
Kwa hivyo wakati ambapo alijaribu kwa kuta kwamba watoto wake waliweza kuoperate the twins, wakaweza kufanyia upasuaji zaidi ya mara 8, lakini bado wasaidii na maisha. Ndipo kidogo anajulikana kama Daktari Alice Washike akaanza utafiti kidogo kuhusiana ni chakula kipi ama ni nini ninaweza fanya ambayo zingia katika mwili wa watoto wangu wasaidie.
Mm.
Kwa hivyo hapo ndio kidogo akaanza utafiti kuhusiana na mambo ya maji ya machungwa.
Mm.
Akaanza kidogo, akaanza kupatia watoto na muda si muda wakaanza kuimprove maisha yao. Kwa hivyo ni safari ambayo imemchukua zaidi ya miaka 25.
Mm.
Kisha akajiuliza, nimeona watoto wangu washakuwa ni watu wakubwa. Wengi walikuwa wanasema kwamba hizo kaishi baada ya miaka 5, lakini ndio hawa sasa they are over like 20 years old. Naweza fanya nini? Akasema kwamba nitarejea miaka 4 iliyopita hapa Kenya, ni angalau kidogo niweze kuleta watu niwafunze mbinu hiyo hiyo tu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wapata kwamba katika mwili Zubeida, baadhi ya vyakula ambavyo tunavyokula nje vinachukua wakati mrefu sana kuweza kuingia katika miili yetu.
Mm.
Lakini wakati ambapo unaangalia kwamba matunda number 1 yana vitu nyingi sana, na vitamins, kuna enzymes ambazo zinahitajika sana katika mwili. Kwa hivyo wapata kwamba kunywa ile juice inakuwa ndio njia rahisi sana kuweza kupatia mwili wako zile vitamins ama zile enzymes.
Mm.
Kwa hivyo hiyo sasa ndio inakuwa siri yetu.
Mm.
Kwamba ile matunda tunatumia iko carrot juice, kuna mango, pineapple, yote beetroot tutachanganya pamoja, na kisha ukishakuja pale basi si hayo pekee, bali unakanda mwili.
Mm. Mm.
Maana unapata kwamba wakati mwingine wakati ambapo unakanda mwili kuna ile stimulation. Kwa hivyo unapata kwamba wakati ambapo yale matunda yanasaidia mwili, yanachukuliwa haraka sana mwilini.
Mm. Mm. Na baadaye utakuwa ukitueleza ni vipi tunaweza kutumia mbinu hii kutibu watu, kwa sababu kuna wengine mnatibu walio na kisukari na magonjwa kama hayo.
Naam.
Utatueleza mengi zaidi.
Naam.
Kate, labda utueleze nini ambacho kilikupea motisha ya kutaka kuwa mtaalamu wa lishe bora na hasa unaegemea mambo ya kula vyakula vya kiasili na matunda.
Mimi kwangu naweza sema lishe bora ni kitu naweza ita passion. I grew up nikiwa mtoto mnene kabisa na nikiwa shuleni kila mtu anakuongea vibaya, anasema umenona.
Mm.
So vile nilimaliza high school nikaona nilikuwa nikitaka mimi mwenyewe nikae vizuri vile ningejipenda, kwa sababu watu wako wakinipenda huko nje. Na vile nilijifundisha polepole vile lishe bora, vile nafaa kufanya mazoezi, chakula lile nafaa kukula, nikajipata mimi niko huyo mtu nilikuwa nikitaka kuwa.
Mm. Mm.
Lakini unajua the environment, wale watu wako na wewe wakaona vile nilikuwa nimebadilika. So kila mtu kwanza, na ilianza kanisani, nilikuwa nikiimba in my church, wakaanza kuniuliza ulifanya nini ndio ukakuwa mkondo, ulikuwa mnene sana, umefanya nini?
Mm. Mm.
So nilianza hapo, na kwangu si hata haikuwangi kama biashara, inakuanga ni kama kitu nafanya kwa sababu nimependa na ni kitu ilinisaidia na nataka kusaidia Wakenya na Waafrika na kila mtu ulimwenguni.
Mm. Mm. Mm.
Na Kate's Organics hatufundishi vile unafaa kukula, vile unafaa kuosha mwili, vile unafaa kukula chakula natural, tunaziita organic, vile unafaa kupangilia chakula yako. Sisi tunafanya yote, everything ile unafaa kufanya, hata kuosha mwili ndio ukue na afya ile ambayo unataka kuwa nayo, kwa sababu siku hizi ni ngumu sana.
Mm. Mm.
Na unapata ukiangalia dunia, hata Nairobi, hata Kenya, kuna magonjwa mengi ambayo inakuja, na especially kwa watu wa young people. Tulikuwa tumezoea babu zetu, baba zetu wakipata, na siku hizi ni kama mimi na wewe tunapata haya magonjwa.
Mm. Mm.
So tuna encourage watu Kate's Organics, vile unafaa kukula kila siku ndio ukuwe na hiyo afya ambayo unafaa kuwa nayo.
Na ndiposa leo tumeandaa hiki kipindi ndio tuweze kuelimisha watu kuhusu jinsi ya kula vyakula kwa njia inayostahili. Kwa sababu wengi wetu tunakula tu matunda, unajaza sahani. Kila matunda unachanganya pale. Mtatueleza kama ni sawa kuchanganya matunda ya aina tofauti. Lakini tunapozungumza kuhusu kusafisha damu au detox, tunazungumza kuhusu nini? Na taratibu zinazohitajika ni zipi? Mtu anastahili kufanya nini?
Labda kidogo kwa upande wangu nieleze detox. Wakati ambapo unafanya detox unakuta kwamba zile cells zako zimefungana zaidi.
Mm.
Maanake vyakula ambavyo twala vinafunga yani zile cells, unapata kwamba kama ni nutrient haziingii katika mwili, mambo kama hayo.
Mm.
Kwa hivyo unakuta kwamba wakati mwingine ni njia gani ambayo zafanya ili angalau kuweza kuondoa ule uchafu ambao uko katika mwili. Unapata kwamba cells sengine vyakula vile, kwa mfano umekula tu hivi junk food, kwa mfano kama ni vibanzi, unaona.
Mm. Mm. Mm.
So wakati mwingine unastahili, kwa mfano unasema kwamba naweza tumia Fruit gani ili angalau niweze kufungua mwili wangu, no, zile size ziweze kufunguka.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hivyo kupata mambo kama vile parachichi, vile vile unapata kitu kama tikiti maji, watermelon, zote zinasaidia mwili sana sana kuweza kufunguka.
Naam.
Na wakati ambapo unaanza kunywa yale maji ya matunda, washtuka kwamba kumbe at least mwili, ngozi inaanza kupenya zaidi, zile nutrients zinaingia. Kwa hivyo unapata kwamba angalau damu yako inaanza kusafishwa polepole. Kwa hivyo jambo ambalo kidogo tumeweza kukita mizizi nalo ni kutumia maji ya matunda, yani juices zile ambazo zinapatikana kidogo unachanganya na vegetables, lakini unapata kwamba juice zote kuanzia asili zina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu.
Naam. Naam. Labda tueleze hapo, ama sijui ndio Keta tueleze, ndio turudi kwako.
Naam.
Tueleze tunaposema tunachanganya. Naona hapo umetuletea matunda.
Ehe.
Tueleze mtu anachanganya vipi? Unachanganya vipi? Vile ametugusia kuwa unachanganya matunda na mboga kama vile spinachi na vitu kama hivyo. Tueleze mtu anachanganya vipi?
Unajua ukichanganya ama ukianza kuishi kukula vyema ama kudetox, si kitu unafanya ati siku 2, siku 3 ama wiki moja.
Naam, naam.
Unataka kukula hivyo for the rest of your life.
Mm.
Ni vile una change diet yako ama maisha yako ndio ukule vyema.
Mm, mm.
Mhm.
Ukiangalia detox toka maumbile yako, ukikula chakula yote, tumetoka Christmas, tumekula kila kitu tukokitaka.
Mm.
Vile mwili inachukua hiyo chakula, inachukua kwa vitu tatu, kama mafuta, kama proteins ama kama carbohydrates.
Mm. Mhm.
Zile ambazo mwili haielewi, zile toxins. Kuna vile unakula chakula iko na chemicals, unakula na ile chakula haiwezi kuwa digested na mwili yako. Hiyo ndio inakuwa mwingi kwa mwili kwa sababu haitoki. Isipotoka sasa, hiyo ndio inakuwa toxins, na ndio maana tunafaa kudetoxify.
Naam.
Lakini tunafaa kuelewa detoxification ni process ambayo inafanyika kwa mwili zetu naturally.
Mm.
Mwili yako hata saa hii vile tuko tunakunywa maji saa hii,
Mm.
Mhm.
we are detoxifying our systems.
Mm.
Lakini vile chakula zetu siku hizi zimeharibika sana, unafaa kusaidia kidogo, kama vile anasema ukunywe juices, ukunywe vegetables, ndio mwili yako iweze kudetoxify.
Mm.
So hapa nimeleta vitu mingi, zingine ni zile tunatengeneza Kate Organics, but tunaona mingi ni kuoneshana ukikula kitu yote iko na vitamins na minerals, especially vitamins, vitamin kama vitamin A, vitamin C, vitamin E, zingine ziko na antioxidants kama Q10, hizo ndio zinakuoshea mwili na wewe hujui kama inafanyika hivyo.
Mhm. Mhm.
Mm.
Mhm.
Kama tuseme ukunywe glass ya orange juice, because of the ile level ya vitamin C unajiosha.
Mhm.
Ukikula kitu hata kama ni watermelon, unaosha mwili yako bila kujua, but kuna ile wakati unafaa kukaa chini ndio ujue nimefanya vitu mbaya, nimeharibu mwili yangu, so nafaa sasa kidogo nikule zile vitu zinafaa kunisaidia kuosha mwili yangu. Lakini si damu pekee unafaa kuosha.
Mm.
Damu ni it's one of the things unafaa kuosha ukijaribu kuosha mwili yako. Unafaa kuosha liver yako, kwa sababu hiyo ndio engine muhimu kabisa kwa mwili, ile inasaidia ku break down na kutoa hiyo uchafu yote kwa mwili. Na saa zile unaleta chakula mingi, unaleta vitu mingi mbaya kwa hiyo liver, haifanyi ile kazi inafaa.
Mm. Mm.
Apart from the liver, unafaa pia kuosha your bowel. Bowel ni kumaanisha that zile vitu zinakaa huko ndani ya mwili yako, ukitumia chakula ile iko na roughage mingi, hizo vitu zinatoka. Na mwisho unafaa kuexercise ndio mwili yako ikusaidie kuosha mafuta ile imekaa kwa mwili. So si damu pekee unaosha, ku detoxify ni vitu kama 4 ama 5 ambayo unafaa kufanya kila siku ndio mwili yako iweze kukusaidia, ndio uishi vyema na ukuwe na hiyo afya ile unafaa kuwa nayo siku hizi.
Mm. Naam. Kazungu, labda pia unaweza kuchangia pale, kwa sababu tunaona ametueleza kwamba ni kipindi ambacho kinachukua, ni shughuli ama mchakato unaochukua siku nyingi, si kitu ambacho utafanya leo na kumaliza.
Siku moja.
Labda tueleze taratibu, nimeamua leo kama Zubeida nataka kudetox, nahitajika kufanya nini?
Mhm. Inakuwa ni rahisi kama alivyosema, unajua kwamba mwanzo unahitaji kudetox. Hiyo ni jambo ambalo kidogo unaweza kukubali kwamba mwili wangu angalau kidogo umefungana kidogo. Kisha unajiuliza ni mambo yapi ambayo unaweza fanya. Kwa mfano sasa unakuja, kuna zile siku ambazo unakuja, sema kama ni siku 3 mtawaliwa.
Mm.
Unaingia kama ni asubuhi, leta maji ya matunda, kisha unafanya massage, unafanya exercise kama alivyosema, unarejea kama ni orange juice, kisha baada ya masaa mawili unaweza kula kwa mfano kama ni carrot juice, hivyo hivyo tu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba ni kitu ambacho unaendelea nacho, lakini angalau kila siku hakikisha kwamba angalau umekunywa glass moja, mbili, tatu za maji ambayo ni fresh.
Mm. Naam.
Kitu kingine ambacho makosa watu wanafanya ni kununua, unakuta kwamba unanunua juice ambayo kidogo ni ile tu imetengenezwa iko kwa supermarket. Hapana. Tafuta kama ni maembe, tafuta kama ni machungwa, kisha blend na upate maji mazuri.
Mm. Naam, tupokee simu kutoka kwa Eric kutoka kaunti ya Kisumu. Hujambo Eric?
Nataka kuongea hapo.
Hujambo Eric, nakupata.
Hujambo? Kana kwamba kuna tatizo la mawasiliano pale. Kuna tunapoegemea.